Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nina wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Majina yangu naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu. Unanifuatilia vizuri kabisa YouTube, na subscribe na like, unanifuatilia vizuri mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe na Bwana. Mungu akutie nguvu. Jambo la msingi ambalo nataka nikushauri usiku wa leo, namshukuru Mungu wa mbinguni, nipo Dar es Salaam, tupo Mbezi Beach na tupo hotelini hapa na tunapumzika kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyotuleta Dar es Salaam, na mshukuru Mungu wa mbinguni kwa kutupa kibali, kwa kutupa neema. Hii ni neema, ni upendeleo. Tupo hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi ni nani? Pastor Nyundo, hata nimechaguliwa kumtumikia Bwana katika nafasi hii ya ukuhani au ya uchungaji. Niseme tu mtumishi wa Mungu unayenifuatilia mahali popote, endelea kusubscribe na kulike na kucomment, lakini niseme na kushauri mtumishi wa Mungu, mkimbilie Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa salama mno mno mno. Usiku huu nimeingia ni saa 4 toka Njombe, nimeingia Dar es Salaam saa 4, saa 3 hivi na madakika, lakini nikasema hebu nizungumze na wewe muda huu na saa na majira haya kwamba mkimbilie Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa salama salama sana sana sana. Mtu usipokuwa na Yesu ni hasara kubwa, ni madhara makubwa, na mwisho ni uharibifu na kuangamia na kupotea. Sasa basi, jitahidi sana kuzingatia haya mambo nayokushauri mtumishi wa Mungu. Katika kitabu cha Isaya 1:18 Biblia inasema, dhambi zako wewe mwanadamu zijapokuwa nyekundu sana za kutisha, lakini yeye Mungu atakutakasa, utakuwa mweupe kama theluji. Hebu mkimbilie Yesu, achana na ulevi, achana na wizi, achana na ubakaji, achana na bia, kunywa pombe, achana na kudanga, achana na mambo mbalimbali ya kumchukiza Mungu. Mimi ni Pastor Nyundo, namshukuru Mungu, nipo Mbezi Beach, lakini nikasema nizungumze na wewe mtumishi wa Mungu unaonifuatilia. Kudanga kuna mwisho, wizi una mwisho, hakuna uharibifu wowote ambao hauna mwisho. Jambo lolote lina mwisho, hata hilo jambo ambalo umelishikilia lina mwisho. Fedha zako ulizonazo zinazokupa kiburi zina mwisho. Kila kitu ulichonacho kina mwisho. Basi mkimbilie Yesu ili duniani uweze kupata mara mia, mwisho ufalme wa mbinguni. Utakuwa salama sana, mtumishi wa Mungu. Niseme God bless you, I love you so much. Kimbilie Yesu na kuombea kwa Bwana. Welcome the big miracles of God for you. Welcome the big miracles of God for you. Welcome the security of the God for you. Mungu wa mbinguni akutokee kwa jina la Yesu. Mungu akutokee kwa damu ya thamani, ni katika jina la Yesu. Endelea kusubscribe na kulike na kucomment, na Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu. Amen.